Sisi JKT Queens kwanza mtufahamu ni mabingwa watetezi. Yaani msitamke tu kirahisi rahisi hivi. JKT Queens ni mabingwa wa ligi kuu ya wanawake Tanzania bara msimu huu tunaomaliza, lakini si tu mabingwa wa Tanzania bara, ni mabingwa wa CECAFA, ubingwa ambao tuliuchukua nje ya nchi. Unajua tangu mashindano haya yaanze CECAFA na yale ya Afrika ya msimu huu ni ya mara ya tatu. Na bingwa wa kwanza kabisa CECAFA alikuwa ni timu kutoka Kenya ambao walichukua ubingwa wakiwa katika nchi yao, Vihiga Queens, ambao msimu huu tulipangwa kundi moja kule Kampala Uganda, walikiona cha moto. Wale walichukua ubingwa katika nchi yao. Bingwa aliyefuata msimu uliopita alikuwa ni Simba Queens, ambaye na yeye aliuchukua ubingwa katika ardhi ya Tanzania. Sisi tofauti, tumeuchukua ubingwa nje ya mipaka ya nchi yetu. Hii inaonyesha kwamba si watu wa kubahatisha bahatisha, ni watu tunaoujua mpira. Sasa kuonesha kwamba tunaujua mpira, kile kichapo cha kizalendo kinaanza tarehe 9. Tunakutana na Fountain Gate katika mchezo wa kwanza wa nusu fainali kwenye uwanja wa Azam Complex kule Mbagala Mbande. Lakini baada ya hapo tuna imani tunakwenda fainali tarehe 12, tunakuwa tunacheza fainali ambayo itachezwa katika uwanja huo huo wa Azam Complex. Hatujajua tutakutana na nani kati ya Yanga Princess pamoja na Simba Queens ambao wao watakutana katika hatua ya nusu fainali. Kwa hiyo niwatoe hofu, niwatoe mashaka wapenzi, wadau na mashabiki wetu wa JKT Queens kwamba sisi tumejipanga, tumejiandaa na tuko tayari. Tumeanza mazoezi yetu muda mrefu na tunafanyia pale viwanja vya Uhuru kila siku asubuhi na jioni, kujizatiti na kujiweka vizuri kuhakikisha kwamba kweli tunaanza kwa kishindo kutetea ubingwa wetu. Tumekwenda kushiriki mashindano ya ligi ya mabingwa soka la wanawake Afrika kule Ivory Coast. Hatukufanya vizuri sana, lakini pamoja na kutokufanya vizuri kwa maana ya kuingia hatua nyingine, bado watu walituhara huko. Kiwango kilichoonekana kilikuwa cha hali ya juu. Watu wakaamini kwamba kweli wakati fulani anayejua anaweza akatoka mapema akawaacha wasiojua. Na ndio sababu naona kwenye zile tuzo tumeingiza kategori 4. Tumeingiza timu bora Afrika, JKT Queens inawania tuzo hiyo, lakini pia tumeingiza tuzo ya kocha bora, kocha wetu mkuu Esther Chaburuma ameingia kuwania tuzo hiyo, lakini pia kipa bora wa CAF soka la wanawake 2023 Najat Idrisa ni miongoni mwa watu wanaowania tuzo hiyo, lakini pia tumeingiza tuzo ya mchezaji bora chipukizi 2023 mashindano haya ya soka la wanawake Afrika, ambapo hapo tumemuingiza Winfrida Gerard. Sasa unaona namna ambavyo timu yetu imeonekana kuwa bora. Ulizia wale waliotuwakilisha CECAFA katika misimu iliyopita, hii nafasi hata moja hawakuipata. Ndio ujue kwamba kuna utofauti mkubwa na sisi tunacho kikosi ambacho ni imara na bora. Kwa hiyo tarehe 11 ya mwezi huu ndio tuzo hizo washindi watatangazwa, na tuna imani kwamba tutapeleka mwakilishi huko, mwenyekiti wetu wa timu yetu ya JKT Queens, Meja Esther Rioba ataiwakilisha timu kwenda kushuhudia tuzo hizo zikitangazwa washindi wake, na tuna imani kama sio zote hizo kushinda, zipo zile ambazo tutashinda kwa sababu sisi tuko bora sana.
Sasa semaji, timu zetu Simba na Yanga zinaenda kucheza mchezo wao wa mzunguko wa tatu, lakini hali ikiwa ni tete, si kwa Simba wala si kwa Yanga, wote wanahitaji kushinda michezo ya ugenini ili kuja katika nafasi nzuri.
Ninaamini bado wanao uwezo na wanayo nafasi ya kusonga mbele. Mimi binafsi Ni miongoni mwa Watanzania tofauti sana na Watanzania wengine. Watanzania walio wengi wanajinadi kwamba ni Simba au Yanga, kwamba kama wewe huna damu ya Simba basi una damu ya Yanga. Na hawa watu wanaombeana mabaya. Simba anamuombea mabaya Yanga, vile vile Yanga anamuombea mabaya Simba. Mimi ni tofauti sana. Mimi timu hizi zinapokuwa zinacheza katika mashindano ya kimataifa, mashindano makubwa haya ambayo pamoja na kuzijenga zenyewe kisifa na heshima, bado zinaibeba nchi yetu, zinaitangaza nchi yetu katika ubora wa kucheza mpira. Kwa hiyo mimi huwa naziombea sana mafanikio. Kwa hiyo ninawaombea sana Yanga kule, sio anaenda kucheza na Medeama, mimi ninawaombea sana wapate ushindi. Simba sio anaenda kukutana na Wydad, pia ninawaombea sana wapate ushindi. Lengo langu na furaha yangu ni kuona kwamba hizi timu zinasonga mbele hatua ya robo fainali. Takribani timu 120 zilishiriki, zimekuwa katika mchujo mpaka kufikia sasa tuna 16 bora, ambayo hii leo tumezindua mashindano hayo na kutambulisha zawadi ambazo washindi watakwenda kuzipata. Ni zawadi nzuri, zawadi bora, zawadi ambazo zina thamani kuendana na mashindano yenyewe. Tigo Pesa Mbungi ya Bodaboda ni mashindano ambayo yanalenga kwanza kuwaleta bodaboda pamoja, umoja wao uonekane na ujulikane kwamba ni watu wanafanya biashara ambazo ni halali. Kuna baadhi ya watu ambao wamekuwa wakiwachukulia bodaboda kama ni wafanyabiashara wahuni, kwamba ukiingia katika biashara ya bodaboda basi wewe ni muhuni, na yeyote anayefanya hiyo shughuli pengine amekosa shughuli ya kufanya. Sasa sisi kwa ushirikiano wa Tigo Pesa tukaanzisha mashindano haya kwa lengo hilo la kuwakusanya na kuwaweka pamoja, lakini pia kuonesha thamani yao katika jamii. Jambo jingine ambalo fanya tukaanzisha mashindano haya ni kutoa elimu ya usalama barabarani ili kuepusha vifo ambavyo vimekuwa vikitokea mara kwa mara vikisababishwa na ajali hasa za bodaboda, kwamba watu wengi wamekufa, watu wengi wamekuwa walemavu kutokana na ajali hizi kwa kutokujua tu sheria na zile taratibu za usalama barabarani. Kwa hiyo tunapokuwa katika mashindano haya tunatoa hiyo elimu ya usalama barabarani kwamba wewe unapoendesha chombo chako cha moto, unapoendesha bodaboda, basi uiendeshe katika misingi hii, na unapokuwa barabarani zingatia na fuata taratibu hizi. Lakini jambo jingine ni kuibua vipaji vya vijana. Unajua Tanzania yetu hii wachezaji waliofahamika ndo hao hao unakuta wanabadilishana kwenye timu. Leo wako timu A, kesho wako timu B, kesho kutwa wako timu C, anazunguka anarudi huku alikoanzia. Lakini kumbe tunao vijana wenye uwezo lakini tu bado hawajaonekana. Tunawatumia hao tunaowafahamu, wengine wamezeeka, uwezo umepungua, wengine viwango vyao ni vya chini, lakini kwa sababu ndio hao tunaowafahamu kwamba hawa ni bora, tunaendelea kuwatumia hivyo hivyo japo kwa mafanikio ambayo sio makubwa sana. Sasa sisi kwa kupitia Tigo Pesa Mbungi ya bodaboda tunakwenda huko chini kuwatafuta wale ambao hawaonekani ili waje waonekane, wasaidie kuinua soka la nchi yetu. Watakapoonekana, vipaji vyao vikaonekana wanaweza, basi wataonekana na kuweza kutumika katika timu mbalimbali na kwa mashindano mbalimbali kwa ajili ya taifa letu. Kumbuka timu yetu ya taifa inaundwa na Watanzania. Sasa timu nyingi ambazo zinacheza ligi kuu zimesheheni wachezaji kutoka mataifa ya nje, kiasi kwamba linapokuja swala la timu ya taifa kazi inaanzia hapo. Ubora wa timu unaonekana sio mkubwa sana, kwa sababu wachezaji tunaowashirikisha ndio wale wale, hatuibui wachezaji wapya. Kwa hiyo kwa kutumia hii Tigo Pesa Mbungi ya bodaboda Tunalenga tulete vijana wengi wenye uwezo mkubwa wa kucheza mpira, wasaidie taifa letu, soka letu liweze kupanuka na liwe soka bora katika bara letu hili la Afrika. Jambo jingine ni kwamba wakati fulani unapokuwa na pesa mfukoni hivi, unaenda mahala kulipia huduma, unaweza ukakwapuliwa tu kirahisi. Ndio sababu tukawatafuta wenzetu Tigo Pesa wakatupa udhamini, kwa maana kwamba mtu anapokuwa na pesa zake, anapotaka kufanya malipo, basi atumie Tigo Pesa lipa namba. Inakurahisishia kazi kwa sababu huoneshi hela moja kwa moja hadharani, ukawashawishi vibaka, ukawashawishi majambazi kuja kukupora. Wewe unafanya tu kimtandao. Kwa hiyo haya hasa ndio malengo ya mashindano yetu haya ya Tigo Pesa Mbungi ya Bodaboda. Na ni mashindano ambayo tunaomba wadau, wapenzi na mashabiki waje wayashuhudie. Tutatumia viwanja vile vya Bandari, lakini Mwembe Yanga pamoja na Kines, viwanja ambavyo vimeteuliwa kwa ajili ya mashindano haya.
Semaji, mpaka hivi sasa tulizungumza, lakini unasema hilo tukio litakuwa ni kitambulisho, kugawa jezi na nini. Tukio limeendaje, lakini pia mwitikio umeuonaje?
Sisi tunashukuru kwamba tukio limefanyika kwa mafanikio makubwa. Tulialika wawakilishi watano watano kutoka katika kila timu na wawakilishi hao wamefika, na vile vile ambavyo vilipendekezwa kama zawadi zote hizo zimeonekana hadharani, na timu zote hizo 16 zimegawiwa jezi ambazo watazitumia katika mashindano haya. Kwa hiyo huu ni mwanzo mzuri na inaonesha namna ambavyo mashindano haya yataendelea kuwa katika hali ya ubora pindi tutakapokuwa tunakwenda mwaka hadi mwaka. Kwa hili la msimu huu tuna imani kwamba limefanikiwa kwa kiasi kikubwa, na hili tukio letu la leo la kuzindua hii 16 bora kwa kweli limefanyika katika hali ambayo ndivyo ilivyokusudia. Mafanikio tumeyaona na kila kilichotarajiwa kwamba kifanyike kwa siku ya leo kimeweza kufanyika.